Amoni naye ananijua vizuri. Amoni huyu amenikeshesha Amoni sana. Mimi ndo nilikuwa fundi mpea tope yeye. Hapa tunapojenga kanisa, muda wote nilikuwa nampea tope yeye. Kuna siku alinikeshesha mpaka saa 12 asubuhi hii hapa. Ilikuwa kongamano. Ilikuwa asubuhi ni kongamano. Tunatakiwa tumalizie kazi ya ujenzi. Hapo mimi ndo fundi napea tope. Sasa wewe sasa hivi unazungumzia habari za mambo. Sasa mambo. Yaani wewe tafuta, wajibika mtu wa Mungu, usibaki hivyo hivyo ulivyo. Wajibika. Akanikeshesha mtumishi Amoni pale. Tulijenga saa 6 hii hapa, saa 7 hii hapa, saa 8 hapa. Unachota maji unakoroga, utajua wewe. Unachota maji asubuhi tunamaliza, nabeba makala yangu saa 12 asubuhi. Nabeba makala yangu hapo jikoni kule kuna mtu wa kwenda kuandaa. Lazima nijue kuna nini, kuna vitu gani vya kupika, kuna vitu gani vya kununua. Lazima niende kule. Kwa unakuta asubuhi nimeamka, osha makala yangu vizuri mpaka baba alishangaa nyie watu kiboko. Nikaweka makala yangu nikaenda kuwajibika jikoni. Weka vya kuweka sawa, njoo ibadani hapa. Njoo kinanda. Piga kinanda, haya njoo. Imba sifa, unaimba, baadaye unaendelea na ibada. Kama ni kuitikia amen. Hakuna aliyewahi kuniona nasinzia. Hakuna aliyewahi kuniona nimesinzia ibadani. Hakuna. Yaani nimekaa hapo nimekesha mpaka asubuhi. Nimekaa nasikiliza ibada tena kwa mvuto kabisa. Yaani naona kabisa ni haya ni ya kwangu haya. Naitikia amen amen. Na namaliza hapo. Jioni natakiwa nioshe vyombo, watumishi wamekula, wamemaliza, nioshe vyombo. Kwa hiyo unakwenda hivyo unawajibika. Kwa nikiangalia mambo yote haya nasema hivi mimi narudi nyuma, naenda kufanya nini wakati tayari nishagharibika? Hapa nimeshagharibika tayari, narudi kule kufanya nini? Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha, jiwajibishe wewe mwenyewe. Jitahidi kwenye jishughulishe. Usijishughulishe kwenye fedha tu, jitahidi fedha vya kubeba, uwajibike wewe. Vikusaidie hivyo kwenda. Kama ni kutembea, kama ni kufyatua tofali hizi na kina baba, tumefyatua. Tunawahi asubuhi na baba hapo na katoto tumekabebea chakula. Tunakuja hapo kufyatua tofali. Wakati tunajenga kanisa, hizi tofali za kanisa. Tunakuja hapa tumebeba na katoto, tumebeba na vyakula, alafu tumebeba na chakula cha mtumishi ambao mko nao, mnafyatua tofali. Kwa hiyo kama ni chakula unatoa wewe na chai unapika wewe na nini na kufyatua tofali unafyatua. Tena sio frame ya nani moja tofali moja, frame ya tofali mbili. Kwa hiyo kama ni kukanyaga tope utakanyaga pale, kama ni kufyatua unafyatua na unabeba, haubebi kidaladala hii nzito hakuna. Unabeba lile unaenda kulipachika mahali basi unaligeuza, unarudi. Unataka hesabu itimie, umalize kazi pale. Kwa hiyo jiwajibishe katika mambo kadha wa kadha. Haya yatakufanya usirudi nyuma kirahisi. Yatakusaidia usirudi nyuma kirahisi. Usibembeleze kushiriki chochote kanisani. Yaani unaweza ushiriki ufanye, unaweza kufanya kitu chochote kanisani bila hata fedha. Yaani usitegemee kwamba ni fedha tu. Kwani mhubiri anapofanya usafi hapa ni fedha hiyo? Lakini tunamwonaje mhubiri? Tunaona kabisa mhubiri, sema, ningekuwa mimi mhubiri, mbona anachoka? Mama amefuta wiki iliyopita, amepanda tena, wewe ujichosha na kazi naye. Mama amepita hiki kafanya hivi. Kumbe unarundika vitu kwenye kakikapu ili usije kurudi kirahisi kule. Unawekeza vigogo ili usije kurudi nyuma kirahisi kule. Anasema Kristo, akasema Yesu, sikuja kutumikiwa, bali nilikuja kutumika. Nilikuja kufanikisha mambo kadha wa kadha. Unakwenda hapo unakuta baba anahangaika huku na huku. Mavyombo mara vyombo vimekatika hivi. Utaona tu kakoti tofauti na mashati tofauti na kanini tofauti. Unakuta huyu yuko busy. Utafikiri tajiri ana hela fulani. Unajua sisi unaweza kusema hawa watu walikuwa na mahela toka zamani. Wewe ukituona na ulivyotukuta, unaweza kusema watu walikuwa na mahela hawa, lakini kwa Mungu kilichokuwa kinafanya ni moyo. Hela hazikuwepo hata siku moja. Hata siku moja. Yaani kuna wakati tu hata tunavyoweka malumalu hapa, nikikumbuka nasema mtoto wangu kwa taabu aliyopitia siku nyingi ilikuwa naye aone vitu kama hivi. Lakini kwa sababu Mungu kaamua iwe hivyo, unabaki. Kwa sababu unakuta vinawekwa hivi, bado unasema tu Mungu. Ile taabu aliyopitia nzito ile, katoto kamoja lakini mnakanyima kila kitu. Hamkapi uhuru wake, hamkapi nguo, mnakanulia nguo za 300. Lakini wakati wa angalau hivi ndio sisi tunaona nafuu hapa. Angeona hata haya, angeona hata angemwabudu Mungu kwa staili kama hii. Lakini kwa Sababu kipindi hicho ilikuwa mafungu ya 100, mboga ya 100, alafu kama ni vitunguu umenunua vya 50, unasema vitunguu vya 50. Daftari ile sijui ilikuwa ilikuwepo, jinsi mlikuta pesa au walikuta wenyewe lilikuwepo, ambao tuliandika mboga 100, sijui nini 50, kama vitumbua usema vitumbua shingapi, viliki. Kwa unakuta ukielezea kamlolongo ka safari kazima, safari ya imani mpaka kuja kufika hatua hii ni safari ndefu sana, ndefu. Bila kitu ambacho umekishika mkononi hauwezi kuendelea hata siku moja. Inahitaji kiwepo kitu ambacho umekishika. Kama sio kitu ulichokishika wewe ambacho Mungu amekupatia, jiwajibishe wewe, jipeleke kwenye wajibu wewe. Yaani jitumbukize kwenye wajibu wewe, hicho kitu ndo kikushike. Kwa sababu hapo ukiangalia pande huu unaona hapa pale ni wajibu umenishika, hapa ni wajibu umenishika. Hivi kwa mfano kama mimi naweza nikarudi nikaenda wapi? Je, naweza nikarudi kupika pombe? Hebu jiulize. Kwa mfano kama sasa hivi tunarudi, yani tunaenda kuishi nyumba ile pale. Tunaenda pale tunakuwa na mapipa ya pombe pale. Wanakuja kunywa, baba anatoka ndani huko anakuja na anakunywa. Yaani hivi tukiona hivi tunaweza kurudi kule. Unakuta kabisa hata sura hazisapoti kurudi kule kabisa. Nini maisha tuliyoyaishi haya ndio yaliyotufanya tuwe hivyo, maisha ndio yaliyotugharimisha, yametufanya, ametuwekea fensi kubwa. Lakini unakuta wewe mwingine ni rahisi tu kabisa wakisema ushavuta bangi, ushavuta sigara, kwa sababu wajibu ni mdogo. Lakini kulingana na mbio zilizokwenda hapa katikati, mbio nzito. Safari hii si rahisi, ni nzito, ni nzito ambayo hata kutafsirika ni ngumu kabisa. Soma bila Mungu hauwezi. Bila Mungu na wajibu wako wewe mwenyewe kujikaribisha, kujiwajibisha. Watu wa Mungu, usilale wewe kijana sasa hivi unalala mwana. Mwingine tamani kwa kweli. Kijana na wewe umerelax kabisa, wakati kuna mashughuli mengi ya kufanya ya kukesha mengi, mashughuli yasiyoisha yasiyokoma. Nilikuwa naongea sio tena nani na Alune, nikasema nyie watu tuombe Mungu baba awe hai, lakini baba asipokuwepo tusije tukafikiri ni rahisi rahisi tu kabisa. Sio rahisi kabisa, ni nzito kabisa. Baba yupo mpaka baba akachungulia kwenye choo cha wanaume ajue mabomba ya kuweka. Akasema Mungu naomba nisamehe, yani hata mimi nikamwambia tu Mungu naomba nisamehe kabisa kwa hiki kitu sijakifanya vizuri, yani sijafanya vizuri. Kwani yani choo sijaingia, sijawahi kuingia, na huwa sipendaki kuingia kwenye vyoo vingine hivi. Sasa alivyoingia tu kuona kabisa hakuna mabomba, hakuna nini, na wanakwambia hana kazi kuchota maji. Watu wa Mungu, sisi tuko tunachota maji toka mbali, hatuna bomba hapo, unachota maji na maji unahakikisha yamo chooni, lakini wewe choo cha kwanza kipo, ila choo cha pili hiki kabisa kuchota maji kuleta hapa kazi, unajisaidia hivi hivi, afu unaondoka, unaendelea na maisha yako. Alafu ndo anakuja kuchunguza kwamba jamani, si mngeniambia. Unaona, hiyo ni sauti ya huruma, watu wa Mungu, si sauti ya kawaida. Si mngeniambia. Tumwambie yeye anapata wapi, kama ni fedha anapata wapi, kama ni hela anapata wapi. Unaweza kusema sadaka tunazitoa. Unajua sadaka umeme tunaingizaje? Unakuta mita moja ina gharimu yaani kwa mwezi 320,000 haipungui kwa mwezi. Sadaka zinatoka shilingi ngapi? Muulize Alune pale atakupasha kwa habari ya sadaka. Atakwambia zinatoka shilingi ngapi. Kwa unakuta kabisa watu wa Mungu ni ule wajibu ambao yani kaamua kujiwajibisha yeye kwamba lazima nifanye hiki kitu, lazima nifanikishe hiki kitu, lazima nipambane hivi. Kama ni sadaka, hata wachungaji wanazo, je, wanaleta nao wanafanikisha mambo? Unakuta nao wanataka michango mingine ya kawaida. Kwa hiyo hata kama baba atafanikishia hizo sadaka, bado ni moyo wa ajabu sana, bado ni moyo wa pekee sana sana, sio kidogo sana. Yaani ile alivyosema tu, jamani, vile huku kweli viko hivi, nikasema Mungu mimi naomba nisamehe kwa ujinga mwingi sana sana, kwa kutofanya hivi, naomba nisamehe tu.